Mambo matatu ya muhimu unapaswa kulijua kwamba haya mahusiano yametokana na Mungu au yamekuja kutokana kwa Bwana. Jambo la kwanza, mahusiano hayo au mtu huyu unayemuona ni mtu ambaye anapalilia, kwa sababu hatuingii kwenye mahusiano kabla hatujawa marafiki. Mtu wa kwanza anapalilia na kutia moyo kwenye mambo ya Mungu. Mahusiano yaliyotoka kwa Mungu yanakuweka karibu na Mungu, yanakufanya huyo mtu ukiwa kwenye mahusiano naye uwe karibu zaidi na Mungu.
Amen.
Unakuta mtu ni rafiki yako, anakukaribisha, anakuchochea kumpenda Mungu, kufunga. Sema amina. Haleluya. Ndio mimi na Lisi wala sikujua kama atamuoa. Lisi anakaa kwao, alikuwa na moyo wa kwenda ibadani. Tulikuwa tunakutana kwenye fellowship. Ana moyo. Lisi hajui kuimba. Ndio tulikuwa tunamjua, na wakati hatujamjua jina lake tulikuwa tunasema yule dada ambaye hajui kuimba kwenye grupu lake. Lisi kuimba hawezi. Kwa lakini nakumbuka hata mvua zikinyesha kulikuwa na fellowship za muunganiko, tunaenda mbali kwa miguu. Sasa huyu mtoto wa engineer, mimi nafuu babangu tu kwa conductor, baadaye ndo akaingia kwenye utumishi wa Mungu, hajakuwa askofu. Lakini wakati huo mimi babangu alikuwa conductor, huyu mwenzangu mtoto wa engineer. Lakini pamoja na utoto wa engineer alikuwa anatembea, tunaenda na mvua na utelezi, milima na mabonde, tunakwenda kumtumikia Mungu. Amina. Sasa mimi sikujua hata aje. Wakati mwingine na sasa mimi nilikuwa kama kiongozi hivi, nakaona kako nyuma kule, nenda nikashika mkono, Liz, tembea mama, jitahidi jikaze, mvua zinanyesha. Ni marafiki. Asipoonekana fellowship, namuuliza vipi, mbona hujaja? Tunaenda mpaka nyumbani kwao, wakati mwingine tunaenda kumsalimia. Urafiki ambao unakuvuta kwa karibu na Mungu. Jamani, Mungu akupe nini? Mtu ambaye anakutengenezea mazingira kwamba baadaye milele ukaishi milele na milele, anakutaka muwe awe life partner wako, unampiga kwa mchokoo. Unataka nini sasa? Yaani mtu ambaye huna wasiwasi naye kuhusu maisha rohoni, lakini pia sio mjinga, ni mtu ambaye unamuona kabisa ana uwezo, ila kwa sababu una imagination, pengine kabila, pengine vitu gani ulivyo navyo ulivyopandiwa, unamwacha. Kuna mzee wangu kule Mabibo alikuwa ananionya kila nikipanda kwenye gari lake tukienda, Ima, angalia sana usimuoe mwanamke wa kabila lile. Anaanza kunipa scenario. Sema yeye mzee. Sasa unashangaa mtu umependa mtu wa kabila hilo ameokoka, alafu unamwacha kwa sababu tu wazee wako au watu fulani walishasema hivyo, lakini unamuona na sifa zote, anakuchochea kwa Mungu, anakuweka karibu na Mungu. Usimwache mtu huyo. Amina. Jambo la pili ambalo utaona mahusiano haya yana Mungu na yanapaswa kuendelea, mahusiano yanayokubalika pande zote. Yaani wewe unamkubali na huyu mtu anakukubali. Yaani mahusiano yana mafuta ndani yake, yanajiendesha yenyewe. Ukiona penzi unalazimisha sana, kama unasukuma gari sio na matairi, ujue hapo hakuna upendo. Upendo wa kweli unajiendesha wenyewe. Ukimisi atakumisi, ukimpigia atakupigia, ukimsms atakusms. Ukiona kuna hali hiyo kwenye mahusiano, hayo mahusiano yanapaswa kupewa nafasi, kwa sababu huyu mtu tayari ana intimacy na wewe, ana kitu zaidi na wewe. Lakini bahati mbaya unashangaa huyu mtu ambaye ana intimacy na wewe, na wewe ndo una time naye, na wewe unateseka na huyu huku, na yeye huyu hana time na wewe. Sasa ubora uende wapi? Uende huku kwenye miba au uende huku angalau wewe ukijituni, wewe ukibadilika utaenda naye sawa. Lakini huyu ukijituni, hata ujituni vipi, yeye hatuniki, kwa sababu yeye ni yani hana time. Message zitakuja kujibiwa baada ya siku 2. Simu missed call kama hajaona. My Lord, my God.